Si mbunge wa alipaswa ubunge wake ni kifo changu, sio kifo changu ili yeye awe mbunge. Anamtetea nani? Anamtetea nani? Hawezi, hawezi, kwa sababu hajachaguliwa. Yeye anajua, CCM anajua, Mungu anajua, na sisi tunajua. Ni viongozi wa kupachikwa pachikwa, na wanapachikwa pachikwa ili iwezekane kuwanyonya nyie. Ukichagua kiongozi kama kweli umemchagua, ukitendewa mabaya atapiga kelele. Kama hujamchagua ni wa mawa umakuria mukindo kohie. Na rais ni hivyo hivyo, ni urais wa nini? Wa mtutu wa bunduki, wa wizi wa kura. Ndio maana anauza nchi hivi hivi mbele ya macho yetu. Mnasikia ameuza bandari, sio? Hizo bandari zilijengwa na Wajerumani. Zilijengwa, bandari ya Dar es Salaam ni ya Wajerumani, ya Tanga ya Wajerumani, ya Mtwara, Lindi, wapi, zote za Wajerumani. Na Wajerumani hawakuwahi kusema hatuwezi kuziendesha wakati wote walipotawala. Akaja Mwingereza miaka 40 hakuwahi kusema hatuwezi kuziendesha hizi bandari. Akachukua Nyerere baada ya miaka 40 ya Waingereza. Nyerere hakuwahi kusema kwamba hatuwezi kuendesha hizi bandari, na alikuwa rais miaka 24. Mwinyi alikuwa rais miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 10. Wote hawa hakuna aliyewahi kusema hizi bandari hatuwezi kuziendesha sisi, tulete wawekezaji watuendeshee. Huyu mama hakumaliza miaka 2 tangu aingie kwenye urais. Akaenda Uarabuni, akazungumza na hawa mashehe wa Dubai. Tulichojua ni kwamba wamesaini mkataba, bandari zote za nchi hii, za Tanzania bara, za Tanganyika, sio za kwao Zanzibar, zitakuwa chini ya uendeshaji, usimamizi wa Dubai Port World. Wenzake wote hawakuwa kusema hatuwezi kuziendesha. Yeye hakumaliza miaka 2 kazigawa. Wiki 3 zilizopita amegawa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA kwa Waarabu wa Oman. Na sio uwanja wa ndege peke yake, na maeneo yote yanayozunguka. Kulikuwa na vijiji 9 vinavyozunguka uwanja ule, vyote vimebomolewa usiku. Wananchi wamebomolewa nyumba zao, maboma yamechomwa moto, watu wamelala nje wananyeshewa mvua, kwa sababu rais ameona vema kukabidhi uwanja wa ndege wa KIA na maeneo yanayozunguka kwa Waarabu wa Omani. Na mnasikia, na mimi nimezungumza hii mwaka mzima sasa, Wamasai wanafukuzwa Ngorongoro, Loliondo, Longido, Monduli, Simanjiro, mahali ambapo pana wanyamapori ambao hawajachukuliwa. Wamasai wanaambiwa ondokeni, wanapelekwa Handeni, Tanga, ili haya maeneo ya kwao yakabidhiwe kwa Waarabu, watu wajenge mahoteli, watengeneze pesa. Nyie mtaenda kufia wapi? Hiyo sio jukumu lake. Na sio Umasaini tu, ameuza hekta milioni 8, milioni 9.9 za hifadhi za misitu ya taifa kwa Waarabu tena. Kwa hiyo ni mwehe wa pigipigi hiyo simwaiona, simwaiona pigipigi si simwaiona, nimwaiona mumanye hela esefumiere ni hela ya nini? Ya hii mali yote ambayo mama amewapa nini Waarabu, na anauza vya upande huu Vya Zanzibar hajagusa hata hiki. Halafu ukisema anatuletea, anauza nchi yetu, anaacha kwao, watu wanasema wabaguzi nyie, mnamsema kwa sababu ni Muislamu. Muislamu alienda kuuzia msikitini kwani? Hii biashara ameifanyia msikiti gani? Ameifanyia Ikulu, ameifanyia kama rais. Na Mwalimu Nyerere alisema hivi, Ikulu kuna biashara gani? Sasa tunajua kumbe ukiwa Ikulu unaweza ukauza nchi, halafu hiyo hela utakayopata unanunua pikipiki, unaziandika jina lako, unajiandaa kwa uchaguzi ujao. Unauza nchi yao, unawapa pikipiki wakufanyie kampeni, uendelee kuwa rais. Wajinga ndio waliwao. Sasa hayo ndio mambo ya CCM. Kuanzia hapa Ikungi mnajua, kwenye ngazi ya kijiji mnajua, ni wezi, wanaonea watu, wanakula hela za kijiji. Kila mtu analalamika hapa, hawasomi mapato na matumizi. Wasome kwa nini? Wasome ili nyie mjue mnavyoliwa. Wasome kwa nini wakati lao ni kula tu? Kwa hiyo ndugu zangu, hali ya mkoa wetu ndio hiyo. Hali ya mkoa wetu ndio hiyo. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Kulalamika tu haitoshi. Lazima tuzungumze hatua tunazoweza kuchukua kama wananchi. Na katika hatua za kuchukua, ndugu zangu, naomba tu nyie wa Ikungi mnafahamu. Kwa ninapozungumza hapa sizungumzi na watu wasioelewa. Kuna wakati haya mahangaiko haya tuliyaondoa. Mnakumbuka sio? Tulisema hivi, jimbo zima tulisema hebu tupige kura tuondoe CCM. Tukiondoa CCM kwenye vijiji vyetu na kwenye jimbo letu tutaondoa michango. Tulisikilizana, tukaishinda CCM kwenye vijiji. 2014 tuliwashinda kwenye vijiji 47 vya Singida Mashariki. Walishinda vijiji vitatu tu. Walishinda vijiji hivi. Tulichukua 47 kwenye udiwani, kwenye kata 13 za jimbo letu. Tuliwashinda kwenye kata 10. Tuliwaachia kata ngapi? Walitushinda, sio tuliwaachia. Walitushinda ni kweli. Hawakutuibia kura. 2015 hawakutuibia kura. Sisi wajanja sana. Sawa? Walitushinda kwenye kata 3. Tuliwashinda kwenye kata 10. Tuliwashinda ubunge 2010, tukawashinda ubunge 2020 na 15, sio 20. 20 walikuja kivita. Tuliwashinda sisi, wala hatukuhitaji nini? Tulijipanga tu vizuri. Tukawashinda mchana kweupe. Sasa yametokea haya nayozungumza kwa sababu ya vurugu za 2020, kwa sababu ya uchafuzi wa 2020. 2019 wamekuja wakafuta uchaguzi wa vijiji vyote, hatukuwa na jinsi. 2020 wakaja kijeshi. Nilikuwa naambiwa leo Mkiwa kuna kambi ya JKT pale. Askari jeshi ndio waliosimamia uchaguzi wa Mkiwa. Kama wewe hueleweki huko CCM au hauingii jeshi, na kwingine kote huku polisi walifanya vitu vyao, ndio wakafanikiwa kufanya nini? Kuchukua tena jimbo letu.
Sio kwa sababu tuliwapa kura. Na miaka hii ingapi hii mmeona mambo yao. Jimbo letu linauzwa, wilaya inauzwa, wananchi tuna hali mbaya kweli kweli. Sasa kama tuliwashinda 2009, 2010, tukawashinda 2015, tunaweza tukawashinda 2024 kwenye vijiji. Na mahali pa kuanzia ni kwenye vijiji. Mahali pa kuanzia ni kwenye vijiji. Tuna uchaguzi mwezi wa 10 wa wenyeviti wa vijiji, mitaa, vitongoji na halmashauri. Sisi tukawashinde, tukachukue vyote, tusiache hata vitatu vile vya wakati ule. Na tunaweza, msiniambie haiwezekani. Tulishafanya, inawezekana. Tujipange tukawashinde. Tukiwashinda, nisikilizeni, tukiwashinda hiyo biashara ya ardhi zetu, hayo mapori yetu yaliyokwenda, tutawaambia wenye viti wetu wa vijiji waitishe mikutano ya vijiji, waseme wao hawatambui mtu yeyote aliyepewa maeneo ya vijiji vyao. Alafu tuone hilo jeshi la polisi la kwenda kulinda huko litatoka wapi. Wenye viti wa vijiji watangaze kila mahali ambako maeneo ya vijiji yamechukuliwa kishenzi kishenzi hivi, kwamba sisi serikali ya kijiji hatutambui huo uharamia. Na korosho no liwa yanjerwe na njou na muhenyi ule vinjo hanga mewa njou. Sawa sawa. Inabidi ili iwe hivyo, inabidi tuwashinde kwanza. Usipowashinda huna serikali ya kijiji. Kwa tuwashinde, kama tunataka kurudisha maeneo yetu, tuwashinde kwenye vijiji. Na mara hii tusiruhusu mtu aenguliwe. Huyo mtendaji wa kijiji atakayeengua mgombea wetu, mwambieni ukiengua mgombea wetu na kijiji hiki ukai. Na mhakikishe hakai. Mhakikishe hakai. Tunataka tushindwe kwenye kura. Basi tukataliwe na wananchi kwenye sanduku la kura. Sio tuenguliwe kwa sababu CCM wanatuogopa. Wao si wanajiita chama kubwa. Tukutane kwenye nini? Kurani onyo ngwa nhomba. Kwenye kura. Sio tuanguliwe kwenye makaratasi. Sawa sawa. Tuwashinde kwenye vijiji, tuwashinde kwenye kata, kwenye udiwani. Na tusiwabakishie kata hata moja. Hapa Ikungi hapa huwa kuna shida shida hapa. Hatujawashinda CCM kwenye kata hapa. Na sio kosa, ni kosa letu. Hatujajipanga sawa sawa. Hawajatuibia. Ikungi hawajatuibia. Sawa sawa. Tujipange, tuanzie hapa kwenye makao makuu ya wilaya. Tuchukue kata, tuchukue halmashauri ya kijiji, au kama mitaa siku hizi tuchukue mitaa yote. Alafu tumwambie mkurugenzi, sisi ndio wenye nchi hii, wewe ni wakuletwa tu, wewe ni wakupachikwa tu, na kama ni wakuletwa tu tusikilize sisi kwanza. Na DC tumwambie hivyo hivyo. Wewe bwana DC, wewe si unajiita mwenyekiti wa ulinzi na usalama, si kitu gani? Sisi ndio wenye nchi, wewe ni wakuja tu. Wewe ni wakuja tu. Kinachokuleta hapa ni mshahara tu. Sisi tutazikwa hapa. Tusikilize. Unanielewa? Inabidi kwanza tuwashinde.
Kwenye udiwani mwaka ujao, kwenye ubunge, na hili linatushinda. Miraji, Miraji, Miraji. Nimeona mahali fulani shule ya msingi Mtaturu. Nimeona mahali anashindana na shule ya msingi Salimini Amuru. Sikuna shule mahali ra Salimini Amuru. Ona Miraji, ona masana kwa Miraji. Sawa sawa. Na huyu mama anayetaka nchi nzima imuite mama. Hivi Magufuli si alikuwa rais? Mbona hakutuambia tumuite baba au Kikwete au Mkapa au hata Nyerere? Nyerere naye rais yeye tulikuwa tunamuita baba, tulikuwa tumuita mwalimu. Huyu sasa momo tuamwite mama. Yunene. Ha? Yunene mwire Samia yiyo. Konya Mateo. Ha? Konya Mateo. Leo sewereza nyange mwitanie mama. Na bamunya wote mono mwire mama. Haya mambo gani haya? Sisi tunatukanwa tukanwa bure. Akaitwe mama na watoto wake. Ni fahari kwa mama yeyote kwa utamaduni wetu kuitwa kwa jina la mtoto wake. Nyamateo, Nyalikoda, Nyasenge. Si ndio majina ya fahari hayo? Na yeye akaitwe Mama Abduli na watoto wake. Nya Abduli. Wasewereza kumwira iyo momo. Yonye nyonye so inyenyu. Wacheni ya maneno. Tunakutana naye kwenye uraisi tu. Kwenye uraisi tu. Tunamzungumza kwa sababu ni rais tu. Mambo ya mama ni ya nyumbani kwake na watoto wake. Sisi tunakutana naye kwenye uraisi. Tunamuuliza, kwa nini unatuletea ma DC wanakuja kutunyanyasa? Kwa nini unatuletea wakurugenzi wanakuja kutunyang'anya maeneo yetu? Kwa nini unaleta mapolisi wanakuja kututesa? Kwa nini unaiba hela zetu? Kwa nini unauza mali zetu? Kwa nini unatapanya cha kwetu unaacha cha kwenu? Tunamwambia hivyo kwa sababu ni rais tu. Mambo ya umama kwake. Na tumfanyie na yeye utaratibu. Utaratibu wa kumwambia hivi, maana yake wana pikipiki hiyo iandikie hii SSH 2025. Samia Suluhu Hassan 2025. 2025 haijafika, hawajatangaza uchaguzi tayari wa alemiohanya unyogirande aliyogumia. Aliyogumia. Ugirande. Ugirande bario. Tumwambie hivi, hakuna cha mitano tena. Minne inatosha. Minne inatosha. Mitano ni tukimwongezea mitano wote ndago marika yake. Tutauzwa ni ana wa migongo. Kwa minne aliyopata kwa kifo cha yule jamaa inamtosha. Na hii iwe ni wimbo wetu.
Minne inatosha. Na uwe wimbo wa mapolisi vile vile, kwa sababu nyie mapolisi mtaangamizwa na vikokotoo nyie. Wasikilizeni tu hawa na waalimu na manesi. Ukija wakati wa uchaguzi mnaenda kuwasaidia kuiba uchaguzi, mtakufa na vikokotoo, mtakufa na makato ya mishahara yenu. Hawa watu hawana huruma na nyie wala. Mimi nimemaliza, mimi nimemaliza. Kesho tunaendelea na ziara yetu Itigi na Manyoni, tutarudi. Kuna mahali tumeacha mapengo mahali hatujafanya mkutano kata ya Unyahati. Tutatafuta nafasi, tutakuja kufanya mkutano na tutarudi tena hapa Ikungi na maeneo mengine ya mkoa wetu kuja kuzungumza masuala haya. Naomba niwatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.